Ikiwa bado maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kila mmoja amekuwa akizungumza kivyake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na kuonyesha ni kwa namna gani ambapo anatamani kuweza kuona je, Chadema wana nini ambacho watakifanya siku ya kesho? Je, maandamano yatafanyika ama la? Na je, watu watajitokeza kwa ajili ya kuweza kufanya hayo maandamano ama kuna nini ambacho kitatokea kwa siku ya kesho Septemba 23, 2024? Sasa kupitia kwa mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe, yeye amezungumza haya yafuatayo. Ninukuu hapa kile ambacho amekiandika, alafu baada ya hapo nitakusomea jumbe za watu kadhaa wakiwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ndio wasema kama nikikamatwa Mbowe huyo, kufungwa au kuuawa, iombeeni roho yangu ipumzike mahali pema peponi, nyinyi songeni mbele. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mbowe ameona akizungumze kabla ya maandamano ya siku ya kesho. Sasa nikusomea hapa comment za wadau mbalimbali. Mtu akasema sikio la kufa halisikii dawa. Mwingine anasema kwamba hatuandamani ng'o. Mwingine anasema nipo tarehe 23, kamanda, hii sio ya kukosa hasa hata kidogo. Mtu mwingine anasema kwamba hatutaki kufika huku, labda ndo yale ya kiburi cha Farao ili kuweka mabadiliko ya kweli. Intimidation haitafanya kazi siku zote. Unaweza watisha watu leo, kesho na kadhalika. Ipo siku ukisema inatosha, all hell will break loose. Ukiangalia mazungumzo ya viongozi wengi huanza hivi hivi. Mwingine anasema sawa mwamba. Mwingine anasema kwamba I am very sorry my father, napenda amani, sio watu wa mwafaka Tanzania kuvuruga nchi. Mwingine anasema kwamba Mungu atakuwa upande wetu. Tumeomba ruhusa makazini kuja Dar es Salaam kwenda kuweka statement kuwa hii nchi ni yetu sote, watawala wasilete ubabe na waache kuumiza na kuua vijana wasio na hatia kwa sababu za ajabu. Mwingine anasema nani asumbuke kuombea dhambi hizi? Mwingine anasema kwamba nakemea roho ya mauaji ishindwe, majina ya Mungu aliye hai. Mwingine anasema Watanzania wote wanaoipenda nchi wanajua maandamano sio suluhisho, bali amani, utulivu na hoja ndio suluhisho. Vijana wenzangu, tukae nyumbani na kutulia kuendelea kuijenga nchi yetu kwa pamoja. Hiki ambacho kinaendelea kwa Chadema tutaumia sana. Kwa hiyo kila mmoja ameonyesha ni kwa namna gani ameguswa na hiki ambacho kinaendelea baada ya kuona Chadema wameendelea na kupigilia msumari wa moto kuhusiana na haya maandamano ambayo yamekuwa yakipangwa na Chadema, na akisema kwamba wapo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano ya amani kabisa. Mtu mwingine anasema hamna atafanya kazi ya kuombea kwa kifo cha kifara namna hii. Mtu mwingine anasema kumbe muoga, mimi nilidhani kamanda wa kweli. Okay, sasa ndugu Mbowe, muulize mdogo wako Lema ile ndoto aliyoiota juu ya Magufuli aliota akiwa chumbani kwake au hotelini. Mwingine anasema mwana siasa wa kweli, mpambanaji anayepambania majibu ya hovyo baadhi ya Mitanzania isiyoona mchango mkubwa katika taifa lake. Mbowe sio maskini, ametoka kwenye familia ya kitajiri, lakini anapotaka haki katika taifa wako wa Tanzania wanabeza na kumkatisha tamaa. Mwingine anasema kesho tunaianzia wapi? Mwingine anasema nani akuue bwana Mbowe? Wewe kaka yangu. Mwingine anasema kwamba sasa hii ni vita sasa, hawa jamaa watatupeleka wapi jamani nchi yetu? Mwingine anasema usiende hivyo kiongozi, pambana ise. Mtu mwingine anasema tumechoka, mipaka ieleweke, haturudi nyuma. Anasema maandamano ya kumwaga damu ndo vitu wanapenda, yale ya amani ambayo hayatakuwa na vurugu yalidoda. Mwingine anasema nimelia sana, basi Mungu akawe faraja ya kweli. Mwingine anasema kwamba ukiwa punguani utajua Mbowe yuko serious, lakini kama akili zako ziko timamu utaona tu Mbowe anayochezesha watu wakati yeye mwenyewe ni kada mkubwa wa chama tawala na maanisha yake yanaendeshwa huko, anachezea mapunguani. Mwingine anasema ukikuua utasema RIP kamanda, umemaliza mwendo, jina la Bwana lihimidiwe, amen. Lakini mtu mwingine anasema watakuua kweli ujue. Mwingine anasema uliza Lipumba aliona bora kuingia kwenye fenda kuliko kukaa nje, maana mfereji ulikuwa sio poa. Mwingine anasema huyu mzee ameshiba kande.
Mwingine anasema jichanganye uone kama hubetuliwi kwa uchochezi wa uhaini na kutaka kufanya mapinduzi kupitia maandamano badala ya kupigwa kula. Jenga chama na kuwa na sera, acheni siasa za matukio kila siku. Mwingine anasema kwamba natamani na mimi nifie vitani mstari wa mbele, make haya maajabu. Mwingine anasema kwamba ukisikia hivyo ujue nime save time. Mtu mwingine anasema poa mwamba, Mungu akutangulie. Mwingine anasema kamanda nakubali sana captain, utangulie huko endako. Lakini mtu mwingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu ikumbuke, mlinde mwanao huyu mwanaharakati wa kweli. Mwingine anasema tangazeni kabisa mitaa tukayopita. Mwingine anasema kwamba swali kabla huja swaliwa ni kila mja atavuna alichopanda. Ukipanda wema utavuna wema, na ukipanda chuki katika jamii usitegemee kuvuna mema. Unachokifanya na kujiwekea kinga katika jamii ya Tanzania na ulimwengu kuwa hujui chochote kinachoendelea, lakini kumbuka huyo anayekuona bila chenga na huyo anayekuona atakuagiza ukiheshimu mamlaka zinazotawala. Mwingine anasema mbona kama kumeanza kuchangamka, kauli ya kibabe wenzako wako wapi? Mwingine anasema sawa, tutaiombea usijali kamanda, utakuwa online kuangalia unapokufa. Anasema Mbowe ni wa moto kweli, tumedhamiria kauli yako kuzungumza mengi mengi kuhusiana na yale ambayo yametendeka. Mwingine sawa baba, tumekusikia, pambania nchi yako ili uweze kula yaliyo mema. Mtu mwingine anasema kwamba hicho ambacho Mbowe unaendelea kukipambania ndicho ambacho nakitamani. Mwingine anasema shida mkuu huko da hamna mawe, labda tununue gololi na manati. Mwingine anasema watumalize tutakufa, ila dunia itakuwa na kizazi chetu, kitakuja chanzo cha kifo chetu, dunia tumekuja kutembea, ipo siku tutakutana kwa Mungu. Mwingine anasema wewe baba, kesho unakaa mbele, usilete maneno, sie tunataka maandamano la kutuzima, yani Kenya wawe wakasome kufikia vurugu zetu, mambo tarehe 23 hakuna kula wala kunywa. Mwingine hufi baba, dunia na Tanzania inakuhitaji. Mwingine muda wa kuongea lugha nyepesi umeisha. Mwingine Mbowe anakuaga na ufara sana. Mwingine sasa baba, naona kibibi kinatumia upanga tawala. Mwingine kweli fedha za msaada kutoka mataifa ya hovyo zinavyotakatisha. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kusikia kile ambacho Mbowe ameweza kukiandika. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.